Wanawake, na ujumbe wangu kwa wiki hii popote ninapozungumza, natamani wanawake tufike mahali tujiamini. Katika kujiamini kwetu lazima sisi tubadili fikra, kwa sababu kujiamini ni kama vile unavyomwamini Mwenyezi Mungu. Ukijiamini mwenyewe, maanake unayo imani katika wewe mwenyewe, ndio kusema kujiamini. Kwa hiyo sema unajiamini kama wewe mwenyewe huna hakika na jambo lile unalotaka kufanya, liamini lile ambalo unataka kufanya. Sasa kwa nini nasema tujiamini na tubadili fikra? Sasa kwa nini nimezungumza habari ya kuzidiana humu ndani? Sisi kina mama, hii ni wiki yetu, na kwa wingi wa kina baba walioko humu ndani wanaweza wakatuzidi hadi kwenye umiliki wa miti. Kwa nini? Kwa sababu sisi huwa tunapenda kuhesabu sana gharama kuliko wanaume. Sasa kuhesabu gharama, mtu anaweza kahisi ni fedha tu, lakini kuhesabu gharama kizungu wanasema yani taking risks. Yaani unataka uhesabu gharama zote kabla hujafanya maamuzi. Lakini mwanaume anachukua maamuzi alafu mengine atafuata baadaye. Sasa sitaki kutoa mifano ile ambayo imetolewa mahali alafu watu wakaanza kupiga mawe. Wao huwa wana maamuzi ya haraka sana, alafu watakuja kujieleza baadaye, oh, niliteleza, nilifanya nini na mambo kama haya. Lakini wanawake huwa tunapiga hesabu kwanza. Sasa nimezungumza kuhusu kujiamini. Kujiamini, amini kile ambacho unataka kukifanya ama una wazo la kukifanya. Na sisi tunapozungumza kujiamini, na kwamba sisi lazima tufike mahali tubadili fikra, tusisubiri wanaume wabadili fikra zao kuhusu sisi. Sisi tubadili fikra zetu kuwakabili wanaume. Kina mama hoye! Tusipofanya hivyo, nilikuwa nazungumza na watu jana, viti vyote vimekaliwa, tena vimekaliwa na wanaume. Ni vichache sana ndio tupo kidogo. Viti vimekaliwa na nani? Na wanaume. Kama unafikiri kuna siku mwanaume atanyanyuka aseme njoo ukae, alafu wewe akupishe, utasubiri sana. Miaka 95 imetajwa hapo, lakini takwimu zingine zinaonyesha kwenye nafasi za kisiasa itatuchukua miaka 99.5. Sasa wewe ukiamua kukaa namna fulani hivi unasubiri upisho mwenyekiti, utasubiri miaka 99.5 na utakuwa ushakufa, kwa sababu hutafika hiyo miaka. Hutafika kwa sababu watu wenye hofu anakimbia hata kama hajakimbishwa. Kwa hiyo hata hapa duniani ataondoka fasta kwa sababu ana hofu zake nyingi. Sasa lazima ubadili fikra ili huyo mtu umwambie hapo mezani, lazima tukae wote, sogea nipate nafasi niweke kiti changu. Kama nafasi ya kuweka kiti hamna, sogea pale, mwambie kuna nyoka huko, atanyanyuka wewe unakaa. Mwambie hata kuna nyoka anyanyuke, kwa sababu hakuna namna nyingine. Ukimpiga vibao, wanaume wamejaliwa nguvu za mwili. Kwa hiyo maana yake atakupiga vingi zaidi, sio? Kwa hiyo wewe fanya jambo ambalo litamfanya mwanaume anyanyuke mwenyewe kwenye kiti. Akishanyanyuka weka. Kama unasubiri aje anyanyuke kwa sababu labda anataka kwenda kujisaidia kidogo, anaweza akaamua kubana pale pale hanyanyuki. Huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Wanawake lazima tubadilike. Tubadilike kwenda kuchukua nafasi, kwa sababu wanaume hawatatupisha. Kina mama oye! Hii ni wiki yetu jamani, kwa kina baba ambao mnatuvumilia, tunavotiana moyo, lazima tuchukue hatua. Tusipochukua hatua, hakuna mtu atatuchukulia hizo hatua. Tuchukue hatua katika maeneo yote. Na mimi huzungumza kama ni shuleni, wewe binti, soma kwa bidii. Hakuna muujiza. Zamani huko wakati sisi tukikua, maana sisi sasa ni wazee, kulikuwa na mawazo fulani hivi kwamba pengine binti atakuja apate akiwa mrembo mrembo hivi. Jamani, hata mimi zamani nilikuwa mrembo, uzee tu ndio umeleta haya mambo. Lakini Msiogope, sisi kina mama tukiwa na hela, adabu iko pale pale, tunakuwa tunaheshimiana. Wewe unaniheshimu na mimi nakuheshimu, kwa sababu heshima haitoki upande mmoja. Kina mama wewe, heshima haitoki upande mmoja. Na sisi watu wa mikoani huwa tunasalimu kwa kupiga magoti. Naweza nikakupigia magoti asubuhi, mchana, jioni, lakini heshima haipo. Kwa hiyo magoti sio heshima, lakini heshima ya mimi kama mke, wewe kama mume, itakuwa njema tukiheshimiana. Sio usubiri heshima kutoka kwa mwanamke peke yake. Na hata watoto wetu lazima tuwalee kwa namna hiyo. Ndio maana wanawake tubadili fikra, kwa sababu sisi tunakaa muda mrefu na watoto kuliko wanaume. Tukibadili fikra zetu, tutabadili fikra za watoto wetu wa kike na wa kiume. Sasa watu watasema huyu binti yeye alilelewa wapi? Jamani, mimi nililelewa katikati ya wakaka. Katikati ya wakaka, tena watu wanaweza kusema sijui mjini wapi, hakuna cha mjini, kijijini. Na hawa wakaka kuni walikuwa wanaokota, maji wanachota na wanapasua kuni kumsaidia mazao. Kwa nini? Kwa sababu mama sasa alikuwa ni yani yale mazingira, nyie wakaka mnataka mama aanze kuteseka, nyie mtakuwa watu wa ajabu sana. Sasa tuanze sisi kubadili fikra, tuwalee watoto wetu wa kiume kuheshimu mama zao, kuheshimu wake zao. Mtu ambaye hamheshimu mama yake hawezi kumheshimu mkewe, na binti ambaye hamheshimu baba yake hawezi pia kumheshimu mumewe. Kila mtu afanye lililo jukumu lake katika jamii, na tukiweza kujenga jamii, kauli mbiu yetu ya taifa ya wanawake inazungumza kuhusu kizazi cha usawa kwa maendeleo ya taifa, sio kwa maendeleo ya mwanamke. Kizazi cha usawa kwa maendeleo ya taifa, ili kila mtu afanye kwa nafasi yake. Kina mama oye!